Hello, good morning. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko salama?
Ndio.
Ni mrembo.
Eh?
Tunaongea na Teki.
Ndio.
Haya, Teki, tunakupigia simu kutoka Radio 47.
Aha.
Ni Mwashumbe na Mkamburi.
Ndio najua.
Sasa kuna message yako hapa tumepokea. What is the story?
Huyu mtu tumejuana na yeye miaka 2.
Okay.
Sasa last year nilishikwa, nimekuwa jela
Okay.
Ulishikiwa nini?
mahali nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi ya wine and spirit, nikashikwa juu ya barua.
Okay.
Okay.
Hukuwa na stakabadhi za kuoperate, eh?
Ndio. Sasa nikatoka this month date 10.
Okay.
Sasa huyu mtu hadi nampigianga simu hataki stori zangu na analenga tu simu, ndio nilikuwa nataka kujua shida iko wapi.
Okay.
Teki. Teki.
Yes, yes.
Kwanza uko upande gani wa Kenya, Teki?
Sasa hivi niko hapa Juja.
Uko hapa tu Juja, eh?
Chuja.
Ndio.
Hiyo Wines and Spirit ilikuwa ni yako ama umeandikwa kazi?
Ilikuwa nimeandikwa kazi.
Ulikuwa umeandikwa kazi.
Ndio.
Uliposhikwa kukuwa kwamba utoe bondi ama nini, ama ilikuwa ni straight wewe uingie ndani?
Nilikuwa nimepewa faini ya 100.
Ufine 100,000.
Ndio.
Na huyo mwajiri hakukutolea?
Umesema kwamba huyu jamaa mlijuana for 2 years.
Tulijuana naye miaka 2 kabla hata tujashikwa, tulikuwa bado urafiki na yeye.
Alikuwa ni customer wako ama ni vipi?
Hapana.
Ehe, mlijuana tu ile kutongozana na mkaingia box.
Ndio.
Kwa hivyo ni mtu ambaye
Mi nataka kuelewa kitu Mwashumbe kidogo tu. Ulishikwa ukaingizwa ndani, ukakaa ndani miaka mingapi?
Ndio.
Ama siku ama miezi ngapi?
Nimekaa kutoka Disemba, nimetoka this month date 10.
This month December. So ule mtu alikuwa amekuajiri kazi hakulipa hiyo bond, na huyu jamaa mlikuwa naye pia hakukulipia.
Hakulipa, aliniacha tu huko. Okay, yeye aliniambia yeye hana pesa kunilipia, hataweza.
okay.
Aya.
Ni mtu ambaye mlianza uhusiano mkagroove for 2 years.
Ndio.
Kwa hivyo kama ni kuyafanya yote yote mshafanya. Hivi mkiwa katika uhusiano ni kitu gani mlikuwa mnahaidiana?
Mi sidhani kama nimewahi mkosea juu nilikuwa nafanya yote ile alikuwa ananiambia.
Yaani inamaanisha kwamba was it a serious relationship ama ilikuwa tu you are having fun?
It was. Mwashumbe ilikuwa serious hiyo relationship.
No.
It was a serious or having fun?
Hapana. Hapana, ilikuwa tuendanishe na ifike mahali tuoane.
Haya, sasa sikia.
Okay, kwa hivyo ni talk mlikuwa mnazungumza kwamba mtaoana.
Ndio.
So ukatoka ndani alafu unampigia sasa hivi jamaa hashiki simu.
Ndio, sasa nampigia, alafu mara ingine nampigia ananiambia niko busy,
Message
Okay.
unaona?
ana behave funny.
Ndio, alafu unaona sasa hii ndo naweza namhitaji juu shida pia, unaona?
Uko na shida gani kwa mfano, ni stress za akili ama unataka tu mpenzi?
Kama nyumba nimekaa hiyo miezi yote nimeambiwa nilipe na sina pesa.
Teki.
Chakula sina, yes.
Teki, ulikaa ndani umesema 1 year kutoka,
Kutoka Disemba tarehe 16.
kwa hivyo December sasa tuko mwezi wa tatu, tuseme umekaa ndani 4 months.
4 months.
Ndio.
Kile kitu nitakwambia tutampigia simu tupate kujua tu what is going on eh.
Yes. Aha.
Yeah, I think let's. Na anaitwa nani?
Aha.
Lakini I am sorry umetokwa.
Anaitwa nani? Subiri wewe, wacha kumkata Teki maini.
Imetoka hii.
Anaitwa nani Teki huyu jamaa?
Anaitwa Wilson Duta.
Wilson.
Yeah.
Haya, sawa, wacha tumtafute Wilson alafu tutakupigia.
Wilson.
Sawa.
Haya. Kwani unamkata Teki maini hivi wewe Mwashumbe shwali?
Imetoka. Ukiona tu jamaa na behavior design unajua tu imetoka tu hiyo.
Lakini huyu hata naye si mtu.
4 months alikuwa sha move on bwana.
Huyo si mtu. Kama hata hiyo 100 angeweza kumlipia atoke bond surely.
Alafu mtu ala hata kushughulika, hata sidhani hata kama shaenda kumwangalia akiwa ndani.
Ai. Si mtu huyo.
Sidhani hata kama shaenda kumwangalia tu. Anaitwa nani ati?
Wilson.
Wilson.
Amesema Wilson.
Wilson simu yake ndio imeingia.
Wanaume nyinyi
Sikia kutoka kwa Wilson sasa.
mmebeba dhambi kwenye magoti nyinyi.
Vitu tu unajua tu. Hello?
Halo, nakusikia
Wilson, uko poa?
Jamani.
kabisa.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Mkamburi Chigogo eh? Tunakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo my brother.
Aha.
Sasa Wilson, usipanic, ni nini una panic mpaka umesema ni nini una panic Wilson wewe?
Mpaka sauti imepanda sasa.
Wacha kupanic my brother. Wilson,
Si kesi.
Eh, niko fresh.
uko fiti? Sasa Wilson, it is very simple, yani hata sitaki tupoteze wakati mwingi eh.
Haya. Straight to the point.
Kuna mwanadada anaitwa Teki eh?
Aha.
Ametutumia SMS hapa hivi katika kitengo chetu kinaitwa GHOSTIKA.
Anaitwa nani?
Anaitwa Teki.
Aha.
Teki, mpenzi wako Wilson bwana, mmekuwa naye.
Unamjua Teki?
Unakuwa tu unajua Teki. Wilson,
Hello.
Unamjua Teki?
nakuuliza unamjua Teki?
Kwa hivyo unamjua Teki, eh?
Right.
Sasa
Yo, he has hung up.
we, I told you my sister Teki,
Earth is hard.
Yes.
nilikwambia kwamba hii imetoka. Ukiona tu mwanaume wakati mmekuwa mkiongea ameanza kubehave sasa, hashiki simu, haregeshi SMS, hataki hata alikuja kukuangalia ukiwa ndani kweli,
Alikuwa anakuja.
alikuwa anakuja.
Ndio.
Ukiona mwanaume ana behave like this, wewe jua imetoka. Move on my sister.
Hebu ngoja nimuulize Tekiki, kuna kitu nataka kumuuliza.
Ai.
Kuna kitu pengine ulifanya before uende ndani ndio maana ana behave hivi?
Eh. Hakuna, mi sijai mkosea, sijai fight, hatujai bishana.
Na alikuwa ni mtu ako na mke before hata mwanze kutoka pamoja.
Ah, ah, hapana. Eh.
Kwa nini sasa ametukatia hata simu?
Kwa sababu hataki story, anajua tu, anajua next ungemwambia ongea na Teki.
Hataki stori za Teki. We?
Na, Teki my sister.
Ah, huyo si mtu.
Eh?
My sister,
Move on.
Yes.
Ah, move on.
you are a very pretty and beautiful lady.
Yeah.
Stop wasting your time kwa mtu ambaye hana time yako.
With that guy. Ah, ni kweli, ni kweli.
Look for somebody else ambaye pia atakujali.
Sasa unajua ni yeye ndiye alikuwa amenileta huku. Sasa hii nitaanzia wapi?
Kwa umetoka wapi?
Wapi?
Ulitoka wapi?
Nilikuwa nimetoka Turkana.
Akakuleta Nairobi.
Tukajuana, nilikuwa nafanya kazi ya nyumba, tukajuana na yeye.
Kwani sasa uko wapi Teki? Tukiwa tunaongea sasa unaongelea ukiwa upande gani? Where are you?
Niko kwa ile nyumba yangu tu, ninakaa tu hapo ndani.
Ah, kama uko na nyumba yako wewe endelea na maisha yako bwana.
Na hiyo sikia, sikiza. Pengine hiyo nyumba Wilson ndo alikuwa analipa.
Eh. Hapana, ni mimi.
Ni yeye.
Sasa kama wewe ndo ulikuwa unajilipia unamuhitajia nini?
Teki.
Ah, imagine akusaidie.
Ni mtu nilikuwa nampenda sana.
Ah, pole sana.
Ah, sasa mapenzi imeisha. Teki.
Pole sana.
Eh?
Teki, you sound like a very hard working lady, eh?
Just move on.
Yeah.
Najua maybe there's something that you're missing kwa huyu Mr. Wilson. Maybe sio pesa wala si ni kadhalika na
Mm.
Ni emotional attachment ndo ako nayo sana Teki kwa huyu jamaa.
kadhalika na kadhalika. Najua hiyo maneno ndo una miss maybe kutoka kwa Wilson. Fanya hivi my sister.
Wachana naye.
Eh.
You just move on, tafuta kibarua yako, jipange tena, wewe panda, anza na maisha yako. This guy hana time yako, period.
Yeah, achana naye, achana naye. Pole sana
Sawa. Sawa,
Sawa?
lakini Teki.
asante.
Sawa,
Haya.
Thank you very much.
wewe just move on, jicollect, utapata mtu ambaye anakudeserve. Sawa?
Sawa, nimeshukuru.
Usi waste time.
Haya, asante kwa kutucheki.
Haya.
All the best my sister.
Tuko wengi, tuko wengi, usi waste time. Tafuta mwingine. Sawa? Tuko wengi.
Many fish in the sea.
Alright?
Kwanza mwanaume hata akupatii kitu alafu bado unambembeleza kiasi hichi. Teki, move. Yeah, hata rent hatoi. Unatoa mtoto watu Turkana kumleta huko alafu unatukatia simu. Wanaume sijui mna shida gani nyinyi.
Inaendaga tu hivyo, ikitoka imetoka.
Mjiheshimu.
Ukiachwa achika. Wacha sasa, wacha kuleta feelings katika kuachwa.
Anyway.
Ukiachwa wewe achika.
Sawa. Ni sawa.
Hey, open the next page.
Teki will move on. She'll move on.
Hey, yawa.
Hii ni GHOSTIKA.
Thank you.